Naam, tayari ni msimu wa saba wa Tanga Women's Gala ambao siku ya leo tarehe 11 mwezi 9 2024 imeanza rasmi, lakini mengi zaidi ya makubwa zaidi tuweze kuzungumza na msemaji wa kampuni ya Five Brothers kuhusiana hasa maandalizi mara baada ya wajasiriamali kuweza kuwasili katika siku ya leo, ambayo siku hii ilikuwa imesubiriwa kwa hamu, lakini tayari Mungu ni Mungu. Niko na ndugu yangu hapa, jitambulishe majina yake, na hivi juzi tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi, lakini leo pia ndiyo siku rasmi ya tarehe 11 ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu na tayari tuko ndani ya viwanja vya Tanga International School. Msemaji wa kampuni ya Five Brothers, ndugu yangu, karibu sana kwa majina yako.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Mapene Kanda, ni msemaji wa kampuni ya Five Brothers, na nirudie tena kwa mara nyingine, ni msemaji wa makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania BFT, Mheshimiwa Nasoro Makao.
Hapa mbona unapenda kupakazia sana? Unakazia kazia sana toka jana nimeona hata comment kwenye magrupu.
Heshima, lazima watu wajue wadhifa. Unajua kila mtu atakuwa ujue kwamba kumbe naongea na mtu ambaye sio mdogo, naongea na mtu mkubwa. Mtu ambaye msemaji wa kampuni, msemaji wa kampuni. Lakini msemaji huyu bwana ni msemaji wa makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania.
Kwa maana kuna hadhi inazidi kuongezeka zaidi.
Naam, naam, naam.
Hongera sana kwa cheo hicho.
Shukrani sana kaka.
Leo ni tarehe 11 mwezi wa 9 2024, ambao ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sana kwa hamu, siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu zaidi. Mpaka sasa hivi dakika hii, kipi zaidi ambacho umekiona pengine kimekushangaza?
Kikubwa sana ni kwamba kilichonishangaza ni kuona katika msimu huu wa saba, licha ya jasiriamali kuongezeka, lakini kutakuwa na, nimekwambia mimi ni msemaji wa makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ngumi pia zitakuwepo hapo.
Yaani ni kupiga panapouma.
Kutafungwa ringi na watu hapa, kutakuwa na mabondia watapigana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sikukitarajia, ilikuwa kama ni japo ni msemaji, lakini ilikuwa ni surprise kwamba hapa lazima ringi ifungwe na burudani ya ngumi pia vile vile itakuwepo.
Kwa hiyo mbali na kwamba mtaa kwa mtaa, leo pia kinapigwa hapa hapa.
Kitapigwa hapa na fainali pia mtaa kwa mtaa ambao tulikuwa tunazunguka ile mitaa itafanyika hapa hapa tarehe 15.
Wasili kwangu kwenye mabanda kumenikutanisha na bibie anaitwa nani, ila ataweza kujitambulisha majina yake, atuambie yeye nini zaidi ambacho kilichoweza kumsukuma kuweza kuorganize na Tanga Women's Gala.
Naitwa Sabrina Abdulkarim Gomuo, mkazi wa Tanga, Makorora Kanisani. Ninajishughulisha na uuzaji wa perfume na bidhaa nyingine kama mafuta ya masaji na udi. Kilichonivutia mpaka nikajiunga Tanga Women's Gala ni kwa kuona kwamba Tanga Women's Gala inawasapoti wanawake na wasichana wadogo kufanya ujasiriamali na kuweza kujipatia kipato chao wenyewe, kwa sababu tunaamini mwanamke anaweza na hasa akiwezeshwa anafanya vizuri zaidi. Pia inawapa fursa wale vijana ambao ndo kwanza wanaanza kwenye ujasiriamali. Wakishiriki kwenye maonyesho kama haya, wanaweza kupata experience kubwa zaidi kutokana na hapa tunakutana na wale wajasiriamali wakubwa ambao labda mtu wa kawaida anaweza asidhani atakutana nao kwa mazingira ya huko nje, lakini kwenye maonyesho kama haya atapata.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Na una takriban muda gani toka uanzishe biashara yako hii, na ni ya kwako kama wewe ama ni ya bosi mkubwa kubwa?
Biashara hii ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nilianza kufanya nikiwa chuoni, nimesoma Sokoine University of Agriculture. Kwa hiyo kwa ajili ya kusapoti mahitaji yangu mengine nikiwa chuo, niliamua nitafute biashara ya kufanya. Kwa hiyo chuoni nilikuwa nikifanya kwa kuwauzia wanafunzi wenzangu na watu wa karibu. Lakini baada ya kumaliza chuo, ili wakati tukisubiria ajira, nikaona nisikae tu nyumbani bure, niweze kufungua sasa kwa ukubwa zaidi na niwe more concentrated kwenye biashara kuliko kwa sababu sasa hivi sina masomo. Kwa hiyo nimemaliza 2023 Novemba nilianza kufanya biashara.
Okay, tusalie hapo. Wazazi kama wazazi walikupa mtaji ama wewe ndio uliyetafuta mtaji wakati uko masomoni?
Wazazi wangu, nilianza kupata mtaji kidogo kwa pesa ambazo napewa kwa ajili ya matumizi.
Nikawa naweka kidogo kidogo. Ila baada ya hapo kwa kweli nawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu ni watu ambao wao ndio kipaumbele kwangu. Kwa hiyo nitakapotaka labda hela ya kunisapoti nimekwama kidogo, wananipa. Na kama hapa pia niliwaambia kwamba ninahitaji kushiriki kwenye maonyesho, kwa hiyo nahitaji kupata angalau pesa kidogo. Na alhamdulillah, Mungu awazidishie, walinipatia kiasi cha pesa ambacho niliweza nikanunua mzigo mkubwa zaidi kwa ajili ya maonyesho.
Una malengo gani ya kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa zaidi?
Malengo yangu kwanza ni kufungua physical shop kwa sababu sasa hivi nauzia tu online, bado sijapata duka. Na hiyo inanipa changamoto kwa sababu sasa hivi watu kidogo uaminifu kwa online business unapungua. Lakini ukiwa na physical shop watu wana nini na wanakuja zaidi. Na kingine kutokana na aina ya biashara yangu. Kwa mfano, siwezi nikakwambia nauza perfume, like nauza labda Salvage. Hautojua kwamba hii perfume inanukia vipi. Ila nikiwa na physical shop itanisaidia. Kwa hiyo malengo yako ya kwanza niwe na physical shop ndani ya Tanga. Lengo lingine nipate mawakala mkoa mwingine kwa sababu kwa mfano hii perfume nauza 3,500. Mteja yuko Dar, huwezi ukamtumia hii perfume peke yake. Kwa sababu gharama za kutuma mikoani ni zaidi ya 5,000. Lakini nikishakuwa na wakala Dar, Arusha, Morogoro, wapi, ni rahisi kwamba mtu akihitaji bidhaa zangu atapata kwa wakala wangu bila kuchajiwa delivery tena.
Mi naitwa Fidea, natokea Tangamano SACCOS. Mimi ni afisa mikopo. Tangamano SACCOS hichi ni chama cha kuweka akiba na kukopa. Na maana utajiwekea akiba then baadaye unaweza ukapata uwezo wa kukopa mara tatu ya kile ulichoweka kama akiba yako. Sisi Tangamano SACCOS licha tu ya kuwa chama cha kuweka, lakini pia tuna fursa mbalimbali ambazo tunatoa kwa wanachama ambao wanaweza wakajiunga kuwa wanachama Tangamano SACCOS. Kuna elimu mbalimbali wanaweza wakazipata, pia unaweza ukapata fursa ya kuwa kiongozi ndani ya Tangamano SACCOS, kukutana na watu tofauti tofauti wa Tangamano SACCOS ambao wapo ndani, kwa sababu sio tu tunaenda, mwanzilishi wetu specific walikuwaga ni walimu mwanzoni wakati tunaanza Tangamano SACCOS, lakini sasa hivi tumezunguka. Ina maana sisi ni chama cha kijamii ambacho mtu yoyote mwenye uwezo wa kujiunga ana uwezo wa kujiunga, kwa maana ya kwamba mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18 mwenye akili timamu ana kitu ambacho kinamuingizia kipato anaweza kuwa mwanachama wa Tangamano SACCOS. As long as una kitu kinachokuingizia kipato ambacho kitakuwezesha wewe usave kwa maana ya kila mwezi ama kila siku, ama ujiwekee akiba kwa aina yoyote ile, alafu utaweza kukopa mara tatu ya kile ambacho umekiweka kama mwanachama wa Tangamano.
Mnashiriki vipi kwa upande wa Tanga Women's Gala na leo mko katika banda hili hapa International School?
Sisi tumekuja kushiriki kama Tangamano SACCOS, ina maana tunataka watu wengi wafahamu kuhusiana na Tangamano SACCOS, lakini nje ya hivyo pia kuna product tofauti ambazo tumezileta. Nje ya product ya mikopo tuna aina ya jiko ambayo hii ni electrical pressure cooker, ambayo hii ni product ambayo tuko nayo pale Tangamano SACCOS.
Okay.
Hii product inakuja yenyewe iko na sufuria lake na product zote, yani na vitu vyake, vifaa vyake vyote vipo humo ndani. Alafu pia kuna extra sufuria ambayo inapatikana kwa ajili ya hiyo matumizi ya hilo jiko. Ili jiko letu linatumia umeme kidogo sana kwenye mapishi na unapika vitu tofauti tofauti. Hii ni mixed electrical pressure cooker. Tofauti na zile pressure cooker ambazo tuko nazo, lakini hii ni ya tofauti kidogo. Kwa maana mapishi yake unayotumia, na mtu yeyote ambaye ameshawahi kununua hili jiko anaweza akakupa huo ushuhuda. Kwa maana kwamba chochote utakachokipikia kiko chini ya uniti moja. Chochote kile. Na maana kitu ambacho tulipika sisi ambacho kina uniti nyingi zaidi ambayo ni 0.8 na point, hiyo ni makongoro. Lakini hivi vingine vyote ambavyo tuliwahi kupika kutumia hii ni uniti 0.12, 0.13, 0.14, hivyo vitu vyote hivyo. Kwa unaweza ukasonga ugali, unaweza kupika nyama, unapika makande, unapika makongoro, vitu vyote and so on.
Hongereni sana.